Mbona nikimbie? Unajua ukikimbia ndio kusema hutaki kulipa. Unasimama unalipa, unaambia Your Honor, this is it. Mimi I'm clear, I'm clear, I'm declared, I'm going to clear bankruptcy. Baby, wait. Guys, this is law and don't run because you don't have an understanding of law. I'm confirmed bankrupt. I'm a cleared bankrupt. Do you understand? There's no property in my name. I have never been employed anywhere. I do not have a pay slip.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho Black Cinderella ameamua kuresponda kwa Oga Obinna, ambapo Oga Obinna hivi leo alisema kwamba ameshinda kesi ambayo alikuwa amewashtaki Black Cinderella, Massawe Japanni na Radio Jambo for defamation. Na kulingana na Oga Obinna alisema kwamba koti iliamuru kwamba alipwe 6 million ya kusimamia damages ya brand ya kwake pale, na hii imeweza kufanya Black Cinderella kusema kwamba yeye hana pesa, yani yako bankrupt na so hana pesa kuweza kulipa Oga Obinna ambaye alisema kwamba amepata pesa rahisi 6 million ya kuanzisha foundation ya mjengo wa kwake. Na kulingana na Black Cinderella alienda meno kusema kwamba yeye pesa ambayo anazipata yeye huuza paka ya kwake, kama mjuavyo ni paka in quotes, ambapo alisema huwa anauza 30,000 ya Ugandan money. Kwa hivyo ukiconvert hizi pesa za Uganda to Kenyan money hamna pesa pale, na akasema kwamba hawezi pata pesa kuweza kulipa Oga Obinna pale. Na kabla tuweze kuendelea mbele na kujua jinsi ambavyo Oga Obinna alisema, wacha tumsikie huyu dada jinsi ambavyo alijitetea na kurespond kwake Oga Obinna.
Mbona nikimbie? Unajua ukikimbia ndio kusema hutaki kulipa. Unasimama unalipa, unaambia Your Honor, this is it. Mimi I'm clear, I'm clear, I'm declared, I'm going to clear bankruptcy. Baby, wait. Guys, this is law and don't run because you don't have an understanding of law. I'm confirmed bankrupt. I'm a cleared bankrupt. Do you understand? There's no property in my name. I have never been employed anywhere. I do not have a pay slip. What I do for a living is that I sell pussy, and I sell pussy for 30K Ugandan shillings. I can afford. With the highest respect. With the highest respect, I can accept to be sending 30,000, yeah, Ugandan money. That one I can do it very willingly because I am bankrupt. I don't have properties to sell to be sending him 6 million. Please. Yeah, only 6 million. It's just 6 million, oh joy. It's nothing. If I have clients, and I'm begging even some of you to be my clients so that I can be able to pay him while he is seated in Nairobi waiting to. Amesema anataka kufanyia nini? Amesema anataka kumwaga mchanga ya kujenga nyumba yake. So mi nitakuwa nauza kuma Oga Obinna na kutumia pesa. Usijali baba, kuma iko na pesa, kuma iko na biashara sana. Usijali, nitakuwa nauza kuma ninakutumia pesa takataka. Bye bye guys.
Wadau, kama jinsi ambavyo mmesikia Black Cinderella akijitetea pale, kitu ambacho amekisahau ni kwamba ukishindwa kulipa huwa unakamatwa na kuwekwa mbaroni ama kufungwa, uweze kufungia kifungo, ndiposa next time usiweze kufanya kitu kama hicho, ama mtu mwenye tabia kama yako asijaribu kufanya hivyo. Na wacha tuweze kuangalia statement ambayo Oga Obinna alikuwa ameshare hapo awali, ambapo alisema alipata 6 million hizi na kusema akaweza kumpa hongera wakili wa kwake Willis Otieno ambaye aliweza kumnickname Pikipiki Pongi na kusema kwamba good job. Alisema hivi, nimepata pesa kumwaga foundation ya nyumba hii, nyumba tutaijenga na pesa ya haters. So we successfully sued Massawe Japanni, Black Cinderella and Radio Jambo for defamation about a year ago, and today we have won.
Black Cinderella has been making defamatory remarks about me knowing we have never met. She gets invited for an interview by Massawe on a show that airs on Radio Jambo, and she goes and makes the same remarks. The host and the producer never asked for evidence but decided to air the story for views and likes or whatever reason. Massawe had been my colleague at QFM and Radio Africa. She could have just asked me, she didn't. Was called of all kind of names online and offline. The reputation soiled, brand ikachomeka, they never apologized. Spoke to my wakili and we went to court. Cinderella never came to court. Anatafutwa, but mkimwona anywhere let me know. More of the story, we endelea kutukana na kudefame watu online bila evidence, one by one mtalipa na mapua. So ukiangalia jinsi ambavyo Oga Obinna aliweza kusema kwamba hivi ameweza kutoa onyo kali kwa wale ambao wana comment defamatory comments ama kuposta defamatory post ambazo hivi sasa zitawaweka matatani. Wacha tuweze kuangalia jinsi ambavyo Wakenya wa react pale. Wanjiku Simon, God lesson for everyone who pours vitriolic missiles on people, tarnishing their image and brands. It's so expensive but worth it. Diana Aki Haukai, Steve Thompson, we love you though. Oga Obinna, Mike Sylvester akamalizia na kusema Thompson was just chilling then, aka Pa Oga Obinna, na inafaa kuwa funzo kwa wengine. Daniel Akoto akamalizia, yes, the professionalism of that radio presenter has been questionable, especially when discussing a third party in their absence. Guys, what's your comments about the story ya overall Oga Obinna kulipwa 6 million na pia Black Cinderella kusema kwamba hana pesa?